Shughuli zote za Nane Nane mwaka huu tumezifuta. Kwa hiyo fedha zote za umma bila kujali ni wizara gani zisitumike kwenye shughuli za Nane Nane. Lakini nawasiliana na wizara nyingine, wadau, kwamba fedha hizo tuzielekeze katika kuendeleza shughuli za ugani. Mnakumbuka tulikuwa na kikao hapa na maafisa kilimo wa mikoa na halmashauri. Tulidiscuss kwa undani sana changamoto kwamba tuna maafisa tumewaajiri mpaka kwenye kata kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini changamoto tulizozizungumza wakati ule zinahitaji sisi kuwawezesha vile vile ili kutoa huduma ambazo zinatakiwa, kwa sababu hakuna sababu ya kuweka afisa kule wakati hatujatengeneza mazingira ya wao kuwasaidia watu. Wako wakulima kabisa wanakuambia kwamba mimi sijui napataje huduma za ugani. Kwa hiyo nawasiliana na wizara nyingine zote wadau katika shughuli kwamba fedha yote ambayo ilikuwa itumike kwa ajili ya shughuli za Nane Nane mwaka huu, ila yote hiyo naomba ipelekwe katika shughuli za kuimarisha ugani. Tuna taarifa nzuri sana sasa tumepata baada ya mkutano wetu kuhusu shughuli za ugani, changamoto gani tunazihitaji tuzitatue. Najua kabisa hatutatatua zote, lakini tunataka tuanze safari ya kutatua hizi changamoto. Na sehemu mojawapo kama nilivyosema, vile vile ni kujaribu kuhamisha fedha katika baadhi ya maeneo na kupeleka maeneo ambayo yanakuwa na impact kubwa. Kwa hiyo Nane Nane mwaka huu sio naomba, nawataka viongozi wote wa serikali, watendaji wote ambao sasa hivi wanaanza kutumia pia PDM kwenda kwenye mikutano sijui Morogoro, wengine wanakimbilia Tabora, waache hizo safari, waelekeze nguvu zao zaidi kwenye kuelekeza shughuli za ugani. Pili, tutafanya tathmini vizuri namna ya kuendeleza shughuli za Nane Nane. Tunataka tuendeleze shughuli. Maonyesho ni mazuri, sio kama ni mabaya, lakini tutatengeneza task force ya kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwa na maonyesho ambayo yana impact, lakini sio mwaka huu. Kwa mwaka huu tutatumia kufanya tathmini kwamba tuongeze vipi kuboresha shughuli zetu za Nane Nane. Shughuli za Nane Nane kwa namna fulani ni showcase ya mafanikio na namna fulani ya shughuli za ugani. Na haya mambo hayawezi yakaenda tofauti kwenda tu kwenye kuonyesha mazao bora, mkulima bora na kadhalika. Lakini tungependa vile vile tuhakikishe kwa maafisa wetu wale ambao tumewatuma kule kweli wanaweza wakafanya shughuli zao. Na hii ripoti ambayo nimeipokea baada ya kikao chetu cha siku mbili cha maafisa ugani nchi nzima, tutaifanyia kazi. Hilo ama mawili ndio nitani yatangaze kwamba Nane Nane mwaka huu hakuna, na tutatumia resources zilizopo kwa ajili ya kuendeleza zaidi shughuli za ugani, lakini tutafanya tathmini ya tulivyokuwa tukifanya shughuli za Nane Nane kuhakikisha kwamba tutakapoanza tena shughuli za Nane Nane kwa kweli tunaanza kwa namna ambayo ina tija. Na mawasiliano tutafanya na wizara zote wadau, hasa TAMISEMI kwa katika swala hilo kubwa. Na labda niseme vile vile tunaendelea vile vile kupitia bado zao moja hadi jingine la kimkakati kuhakikisha kwamba kweli mageuzi ambayo tumekusudia kuyafanya tutayafanya. Mtakumbuka hapa tulizungumza swala la tumbaku. Wengine mlikuwepo hapa. Naambia kwamba ukikaa kwenye tumbaku Tanzania utaona maajabu yale. Kwamba tuna makampuni yananunua tumbaku Tanzania, yanatoa mkataba msilime zaidi ya kiasi hiki cha tumbaku. Mkilima zaidi wanakuambia haya ni makinikia na wanakushushia bei. Lakini kampuni hilo hilo liloko Tanzania liko Zambia. Ukiwa hapa Tanzania kwenda kuuza tumbaku hiyo hiyo Zambia, wanauza kwa bei kubwa kuliko tumbaku ya hapa. Baadhi ya vitu ambavyo unaviangalia wizarani hivi unasema hivi lazima tupambane navyo, moja baada ya kingine. Kwa hiyo sisi tumbaku ndio zao linaloingiza hela nyingi zaidi za kigeni kuliko zao jingine lolote hapa Tanzania. Tumbaku. Tumbaku sio pamba, sio kahawa, sio chai, tumbaku. Lakini wale wanunuzi wanatuambia msilime zaidi ya kiasi hiki. Mkilima zaidi sio kwa sababu ubora unashuka, ila wanakuambia hii ni makinikia. Kwa hiyo watakupangia bei wanayotaka. Sasa tumefungua soko kwa ajili ya wananchi kuuza, lakini wanauza Zambia tumbaku hiyo hiyo, Alafu inapita hapa inaenda bandarini, inaenda Ulaya, inaenda kuuzwa. Haya tutamaliza nayo tu kimkakati, jambo moja baada ya jingine. Jingine tuliongea hapa vile vile sukari. Tutaagiza sukari kufidia pengo, lakini Watanzania lazima wajue, na hili niliseme, tutatoka hapa tukimaliza bunge tunaenda zetu Morogoro, kwamba tatizo la sukari Tanzania sio kwa sababu ya uhaba wa miwa. Watu wanalima miwa, makampuni hayanunui miwa yote. Kwa hiyo sasa hivi mtu unalima miwa, unapambana, unaomba, unatafuta tafuta mbinu, hata mbinu za jamani, nunua miwa yangu. Alafu sisi hatuna sukari ya kutosha. Uganda inatushinda kwa sukari. So Uganda nchi ndogo kwa geographical area. Kwa hiyo hilo nalo tutalimaliza, kwa sababu waliopewa mikataba vile viwanda ambavyo tumebinafsisha pale Morogoro, wengine hawataki kuongeza uzalishaji, na wale ambao walitakiwa kuleta mashine ya kuchakata miwa, tutakwenda Morogoro tuambiwe what is going on, kwa sababu tukiendelea hivi kwa kweli tutakuwa tunadanganyana, tunazunguka mbuyu. Kila mwaka tunawapa makampuni hayo hayo yanazalisha sukari nchini vibali vya kuleta sukari kuingiza hapa nchini. Makampuni hayo hayo tunawapa sisi kibali kwamba agizeni sukari. Sukari inayonunuliwa kutoka nje mara nyingi ni by product. Ni by product. Kwa hiyo hili nalo lazima tulivunje. Kwa hiyo tumeenda kwenye ngano. Kama tulivyosema, kwenye ngano tatizo lilikuwa ni moja tu, soko. Kulikuwa hakuna mekanizmu ya kugarantii soko kwa mkulima. Mkulima anataka kulima, bei yake ndogo sana, lakini tumekaa na sekta binafsi tumelimaliza hilo. Kwa hiyo watu sasa hivi lazima walime walime ngano kwa sababu bei ni nzuri, na wakulima wanatuambia kwa bei hii hatuhitaji hata kuhimizwa, tutalima. Tunachohitaji ni mbegu ambazo sasa hivi tunafanyia kazi, wapate mbegu za kutosha. Ila wale wenye yale mashamba ya serikali kama nilivyosema wakati ule, tutayachukua wasipolima ngano. Na shairi mikataba tumesaini kwa ajili ya kuzalisha na kimea kwa ajili ya pombe. Tuna zabibu Dodoma. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo nafikiria wizara hii tutakuwa tunaendelea moja moja. Zabibu hapa Dodoma tunaweza tukazalisha zabibu ya kutosha. Wanywaji wa mvinyo ni wengi. Hakuna shida ya kuuza mvinyo Tanzania. Kwanza sisi tuko katika soko la Afrika Mashariki, tunataka tuone mvinyo wa Tanzania, Dodoma wine na kadhalika, vijaa kwenye mastock nani ma store Nairobi, Kampala, kwa sababu tuna soko la pamoja. Halafu unapata shida ya masoko vile vile na ununuzi. Kwa nataka kuambia tu kwamba tunapitia jambo moja baada ya nyingine kwenye wizara na tutayamaliza kwa uhakika. Hatutaenda kwa mbwembwe sana wala kelele nyingi, lakini tutamaliza zao moja baada ya jingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatuongozea vizuri sana swala mchikichi, mnaona sasa hivi tunakwenda nalo. Ukiangalia kwa mfano swala mkonge vifungashio, tuna mashamba makubwa ya mkonge, lakini hatusogei mbele. Tutakuwa Kagera kwenda kugawa miche ya kahawa. Tutafika target tuliyojiwekea kwenye ilani ya chama, lakini na tutapitiliza.